Je, kanisa la Mungu linaweza likaanguka? Hili ndio swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, hususan kipindi hiki wakati historia ya dunia inazidi kufungwa. Watu wamekuwa na mawazo mengi, wamekuwa na fikira nyingi, wamekuwa na dhana nyingi. Sasa watu wengi kila kunapokucha wanazidi kuchanganyikiwa. Hivi bwana, hili kanisa ambalo tunaenda ni la Mungu kweli ama ndivyo limeshaanguka? Hii ni katika sehemu ya kwanza ambayo ningependa tuangalie kidogo katika roho ya unabii na katika maandiko matakatifu tupate kujiuliza. Maana unaposoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, nataka tusome pale kwa uchache tu, Acts of the Apostles, Matendo ya Mitume sura yake ni 20, aya yake ni 28. Andiko linasema hivi, Matendo ya Mitume 20:28 nasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hivyo ukiangalia katika maandiko yanakubaliana kwamba kanisa la Mungu ni moja. Mungu ako na kanisa moja tu katika ulimwengu. Na ndio sababu anasema mujitunze nafsi zenu na lile kundi nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Sio makanisa yake Mungu, hapana. Maana ingelisema makanisa yake Mungu, basi ingekuwa kwamba Mungu ana makanisa mengi. Lakini anasema mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hivyo Mungu ako na kanisa. Na sasa hapa ndio tunapaswa kujiuliza kipindi cha mwisho. Hata ukisoma katika kitabu cha Waefeso ama Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili samani 11 mstari wake ni wa pili. Wakorintho wa pili 11 mstari wake ni wa pili, nasema maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Sio mabikira, ni bikira safi, mwanamke mmoja ambaye ni kanisa. Ufunuo 12 nazungumzia kuhusu kanisa la Mungu, kanisa takatifu. Ndio maana Paulo, maana roho ya manabii watii manabii. Wakati Paulo anasema tulilishe kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe, alijua kwamba Mungu ako na kanisa moja tu katika ulimwengu. Yohana wa Patmo anapoandika kitabu cha Ufunuo 12 anatuonyesha kwamba kuna kanisa moja duniani. Sasa ndiyo swali ambalo tunajiuliza kipindi cha mwisho. Kanisa la Mungu linaweza likaanguka? Maana sasa kuna huo uvumi ambao uko katika dunia kila mahali. Hata napoangalia kwenye mitandao, watu wengi wananipigia simu, tunasoma na wao, wananiuliza maswali, najaribu kuwaonyesha vile mambo yalivyo, lakini uamuzi ni wa mtu binafsi. Kipindi hiki cha mwisho, uamuzi ni wa mtu binafsi. Wewe ukiona kanisa la Mungu limeanguka, una ruhusa ya kuondoka tu bila kukuwa na mambo mengine mengi, kwa sababu hujalazimishwa. Lakini bottom line inabaki kwamba Mungu ako na kanisa moja duniani. Ndio sababu leo tunajiuliza, kanisa la Mungu linaweza likaanguka? Ukiangalia Counsels on Church, Counsels for the Church, samahani, ukurasa wa 240, ubeti wake ni wa kwanza, page 240 paragraph 1, chapter 43 inasemaje? The church on earth. Sio the churches on earth, hapana. Inasema the church on earth. Alafu dada White anasemaje? God has a church. Maana najua watu wengi watakapoangalia mkanda huu, najua kile kitu ambacho atakimbilia mwanzo. Kanisa ni nini? What is church? Hiyo ndio maswali ambayo watu wanaibuka nao. Kujaribu kujustify vile vikundi ambavyo vinajiondoa katika kanisa la Mungu na kusema kwamba wao ndio wako na nuru. Hiyo ni kujaribu kujustify, kuonyesha kwamba hao ndio sasa kanisa la Mungu. Hapana. Sikiliza, hiyo tutaangalia wakati mwingine. God has a church upon earth who are his chosen people.
who keep his commandments. He is leading. Mungu anasema kupitia kwa roho nabii, he is leading not astray offshoots, not one here and one there, but a people. The truth is a sanctifying power, but the church militant is not the church triumphant. Sijaelewa wengi ambao wako na justification ya kutaka kujustify vikundi ambavyo vinaondoka katika kanisa. Ukiangalia kuna vikundi vingi, IMS, Remnant, vikundi vimejaa sasa hivi, vimejaa vingi. Ukiwauliza wao utasikia wao mambo vitu vichache vichache ambavyo hata haviingia akilini. Sasa kitabu kinasema Mungu analiongoza kanisa lake, haongozi vikundi vinayotoka, offshoots movement. He is leading not astray offshoots, not one here. Wengine wanasema sisi tumetoka kwa sababu tuliona Pathfinder kanisani, sisi tumetoka kwa sababu tuliona msalaba kanisani, sisi tumetoka kwa sababu tumeona inaitwa nini? Women, inaitwa nini hii kundi ya wamama? Women Ministry kanisani, sisi tulitoka maana tuliona lesson kanisani. Hiyo ni the offshoot movements ambavyo vimetokea. Na hii ni kitabu nasoma, Mungu haongozi offshoot movement but ako na kanisa. Nasema hivi, the truth is a sanctifying power but the church militant. Hapo ndio nataka ushike point hii vizuri. The church militant is not the church triumphant. Kanisa ambalo liko katika vita si kanisa ambalo limeshinda. Bottom line. The church militant is not the church triumphant. Watu wengi katika ulimwengu wanataka kanisa la Mungu kwa kipindi hiki likuwe ni church triumphant. Hivyo ndio wanataka. Lakini Roho Nabii anasema the church militant, kanisa ambalo liko duniani ni kanisa ambalo liko kwa vita. The church militant is not the church triumphant. Bado halijashinda. Ni kanisa ambalo liko katika vita. There are tares, sikiliza. There are tares among the wheat. Kuna magugu miongoni mwa ngano. Wilt thou then that we gather them up? Wewe ungependa kwamba twende tutoe yale magugu? Ndio watu wengi wanafikiria hivyo. Tuambie malesson, tuambie hivi tu, tuambie Pathfinder, tutoe hizo vitu zote. Sasa twende tutoe hiyo magugu, tutoe hiyo magugu. Ndio wanasema there are tares among the wheat. Wilt thou then that we gather them up? Was the question of the servant. But the master answered, nay, lest while ye gather up the tares, ye root up also the wheat with them. The gospel net draws not only good fish, but bad ones as well. And the Lord only knows who are his. Aya, sikiliza. Hii nimeona kitu kipya hapa. Ati kwamba nyavu za kuvua samaki za injili sasa, nyavu za injili za kuvua samaki zinashika samaki wazuri na zinashika samaki wabaya. Ala, sikiliza. The gospel net draws not only good fish but bad ones as well. And the Lord only knows who are his. Mungu mwenyewe ndiye anajua walio wake ni kina nani. Kwa hivyo mimi siwezi nikajua, mimi Kasina nikajua wewe kwamba wewe ni mtu wa Mungu, yule ni mtu wa shetani, yule hapana. Mungu mwenyewe ndiye anajua. Kazi ya kujua yule amepotoka, anahubiri unafiki, yule amekuwa hivi, ana compromise, hiyo ni ya Mungu, sio yako. It is our individual duty to walk humbly with God. We are not to seek any strange new message. Hatufai kutafuta tena kuangalia tena message nyingine tusema ile inaonekana ndio nzuri, ile inaonekana ndio safi. Hapana, sikiliza anapomalizia. We are not to think that the chosen ones of God who are trying to walk in the light composed of Babylon. Watu wengi wameibuka wanasema kanisa la Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato, Seventh Day Adventist, kutoka General Conference mpaka local church limekuwa Babylon, linaongozwa na Babeli. Unajua vitu vingine ni vya kufikiria. We are not to think that the chosen ones of God who are trying to walk in the light composed of Babylon. Wote tunajaribu kutembea katika nuru.
Hakuna mwanadamu aliyekamilika hata mmoja, hakuna. Nionyeshe mmoja. Maandiko yanasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sikiliza, bado tuko katika kitabu. Although, maana wengi wataanza kusema lakini Kasina, unapozungumza hivi si tunaona mapathfinder, na unapozungumza hivi si tunaona misalaba, unapozungumza hivi si tunaona chaplain, si tunaona hii, si tunaona hii. Sikiliza, kitabu kinasema aje? Hiyo ni paragraph 3, inasema hivi: although there are evils existing in the church, ijapokuwa kuna maasi na maovu ambayo yako ndani ya kanisa, yanaendelea katika ndani ya kanisa. Although there are evil existing in the church and will be until the end of the world, itakuwepo mpaka mwisho, mpaka mwisho wa dunia maovu yatakuwepo. Eh? Although there are evil existing in the church and it will be until the end of the world, the church in these last days is to be the light of the world that is polluted and demoralized by sin. The church enfeebled and defective, needing to be reproved, warned, and counseled, is the only object upon earth which Christ bestows his supreme regard. The world is a workshop in which, through the cooperation of human and divine agencies, Jesus is making experiments by his grace and divine mercy upon human hearts. Hiyo statement hata hitaji tena ifafanuliwe. Nafikiri umeisikiliza vizuri. Nafikiri umeisikiliza vizuri. Mungu ako na kanisa moja tu katika ulimwengu. Hana makanisa mengi. Hana makanisa. Eh? Sikiliza hapa. Kitabu kinasemaje? Hiyo kitabu ubeti wa 4. Ningependa usome hiyo chapter yote. God has a distinct people, a church on earth, second to none, but superior to all in their faculties to teach the truth, to vindicate the law of God. God has divinely appointed agencies, men whom he is leading, who have borne the heart and burden of the day, who are cooperating with heavenly instrumentalists to advance the kingdom of Christ in our world. Let all unite with these chosen agents and be found at last among those who have the patience of the saints, who keep the commandments of God and have the faith of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Angalia, Mungu amepeana kanisa lake katika dunia, litafanya kazi. Na mwenyewe anazungumza, anasema kanisa la Mungu katika dunia kipindi cha mwisho ni kanisa ambalo liko vitani, si kanisa ambalo limeshinda. It is church militant, not church triumphant. But many kipindi cha mwisho wanataka kulazimisha kanisa la Mungu likuwe ni kanisa ambalo limeshinda. Sikiliza sasa, kwa sababu kwa mawazo ya wengi hii kanisa la Mungu lilikuwa la Mungu, sasa limeharibika, imeingiwa Babeli, imekuwa hivi, wameleta uchafu, wameleta uasi, hii vitu vyote tutafanya kitu gani? Tunasema hapana, option tufanye ni tutoke tuanzishe makanisa mengine nje, independent churches. Kwa roho ya unabii hakuna, labda uniletee leo, but independent ministries zipo, lakini independent churches hakuna. Wanasema twende tuanzishe zetu zikuwe huko nje, twende tukae huko, sisi ndio watakatifu, sisi ndio tuko hivi. Sikiliza vile dada White anazungumza katika Selected Messages Book 2 page 390 paragraph 2. Selected Messages Book 2 page 390 paragraph yake ni ya pili. Inasema no need for fear. Hufai kuogopa chochote. Na kwani hii malesson sasa venye imeletwa hivi tufanye ni kitu gani? Unaambia no need to fear. Sasa hii Pathfinder vile imekuja, tufanye nini? No need to fear. Kwa nini? There is no need to doubt. Unaambiwa hivi, there is no need to doubt, to be fearful that the work will not succeed. Hufai kuogopa chochote. God is at the head of the work and he will set everything in order. Mungu mwenyewe ataweka kila kitu mahali pake. If matters If matters need adjusting at the head of the work. Anasema unajua kuanzia General Conference imeharibika, imekuwa hivi. If matters need adjusting at the head of the work, God will attend to that and work to right every wrong. Mungu mwenyewe ndiye atafanya hiyo, si mwanadamu. To right every wrong. Let us have faith that God is going to carry the noble ship which bears the people of God safely into the port. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mungu mwenyewe ataendesha meli yake. Ndio sababu unaona kanisa la Mungu kipindi cha mwisho. Kanisa la Mungu kipindi cha mwisho inalinganishwa na safina ambayo Nuhu alikuwa nayo. Nuhu dunia ilipokuwa imeingia katika uasi, imeingia katika vitu vya hatari, Mungu akaleta mpango wa wokovu, akamwambia Nuhu ajenge safina. Na Nuhu ujumbe wake ulikuwa ni watu wajiokoe, watoke katika dunia, waingie katika safina ili wakapate kujiokoa. Nuhu kazi yake ilikuwa ni kuita watu watoke nje, waingie katika safina, wajiokoe. Watu si walikataa? Kama tena kipindi cha sasa watu walikataa, maana Mungu ndiye alikuwa aendeshe ile safina aifikishe mpaka waokoe watu wake, lakini watu wakakataa. Punda ndio waliingia, nguruwe ndio waliingia, konokono ndio waliingia, chameleon, kobe ndio waliingia katika safina. Watu wa Mungu wakakataa. Kanisa la Mungu kipindi cha mwisho linalinganishwa na safina ya Nuhu. Kazi yetu wahubiri ni kuhubiria watu watoke katika giza waingie katika safina ambayo ni kanisa la Mungu. Wewe uliona mahali Nuhu alikuwa anaambia watu, njooni muingie katika safina, lakini mjue katika safina kuna nguruwe, kuna mnyama najis. Ingia katika safina ujiokoe na nafsi yako, lakini ujue katika safina kuna ngamia, kuna mnyama najis. Ingia katika safina, lakini ujue kuna nyoka kule ndani. Hiyo iko kazi ya Nuhu. Kazi ya Nuhu ilikuwa ni kuita watu watoke katika giza waingie katika safina. Kipindi chetu ni kuita watu watoke katika dunia waingie katika kanisa, mahali Mungu mwenyewe atachukua charge na kuongoza watu wake na kuwarekebisha na kuwasafisha. Lakini sisi tunataka kusaidia Mungu kazi, kuambia wewe tokeni kwa giza muingie, lakini hata mkiingia hivi mjue kuna Pathfinder huko ndani, mjue kuna Adventure huko ndani, mjue kuna chaplains, mjue kuna Women Need Nation. Hiyo sio kazi yako. Kazi yetu ni kutangaza na kuita watu watoke kwa giza waingie katika safina. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Nuhu, na ndiyo kazi ya wahubiri kipindi cha mwisho, kuita watu watoke katika giza waingie katika nuru, waingie katika kanisa la Mungu, sio makanisa. Sasa hii tumechukua kipindi cha kusaidia kuambia watu, mbona unahubiri hivi na mbona uambii watu kuna Pathfinder huko ndani? Hiyo sio kazi yako. Kazi yangu ni kuhubiria watu watoke kwa giza wamjue Mungu. Wakiingia ndani, kitabu kinasema, roho ya unabii inazungumza, inasema namna gani? God will take charge na ata right every wrong. Kila kitu ambacho kimeharibika Mungu mwenyewe atakitekeleza na atakirekebisha na atakiweka mikononi mwa watu wa Mungu, na watu wa Mungu wataelewa. Kwa hivyo Mungu ako na kanisa na linafananishwa na safina. Ndio Yesu akasema siku za mwisho kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, hivyo ndivyo itakavyokuwa kipindi cha mwana wa Adamu. Watu wa kipindi cha Nuhu walikuwa wakifanya nini? Walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, mpaka ile wakati mvua ilinyesha ikawaangamiza wote. Na akasema hivyo ndivyo itakavyokuwa kipindi chake. Kipindi chetu ni kuita watu watoke katika giza, watoke katika Babylon na kuingia katika kanisa la Mungu. Lakini saa hii watu tumeanza kugeuza kibao, tunaanza kuonyesha watu katika dunia, unajua SDA, Seventh Day Adventist imekuwa Babylon. Mungu hajakupatia hiyo nafasi. Tutakusomea katika tunapoendelea. Sikiliza. Lakini kwa sababu watu wamekuwa na kutokuelewa sana na kusema kwamba hapana, maana najua kuna wale watasema hapana, hiyo statement haimaanishi hivyo, hii statement inamaanisha hivi. Haya, utaanza kuweka doubt kwa kila kitu. Dada White ameonya mapema katika kitabu kinaitwa Testimonies for the Church volume 5 ama 5T page 98, paragraph yake ni ya pili. Anasema hivi, I know your danger. If you lose confidence in the testimonies, you will drift away from Bible truth. Yaani, hiyo ni roho ya unabii imesema hivyo.
Hii dada yetu amesema hivyo? Hapana, hii si yeye, hii iliongezwa. Hii haikuwa kwa original manuscript, hii iliongezwa. Hii you lose confidence in the testimonies. Unaanza kupotoka, unatoka katika hiyo. Ndio dada yetu anasema, I know you are danger. Kumbe hiyo ni hatari. If you lose confidence in the testimonies, you will drift away from Bible truth. I have been fearful that many will take a questioning, doubting position, and in my distress for your souls, I would warn you. How many will heed the warnings? As you now hold the testimonies, should one be given crossing your track? Hiyo mbona ingiani vile nilikuwa naamini. Na imetoka kwa nani? Kwa dada White. Na mimi nilikuwa nafikiria hivi. As you know, you now hold the testimonies, should one be given crossing your track, correcting your errors, would you feel at perfect liberty to accept or reject any part or the whole? Sikiliza, that which you will be least inclined to receive is the very part most needed. God and Satan never work in partnership. The testimonies either bear the signet of God or that of Satan. A good tree cannot bring forth corrupt fruit, neither can a corrupt tree bring forth good fruit. By their fruit ye shall know them. God has spoken, who has trampled at his word? Wapendwa, haya ni maneno mazito sana ambayo yanapatikana katika kipindi chetu. Watu tumekosa kuwa na imani na yale ambayo Mungu ameweka katika kipindi chetu. Watu tumeanza kuona kanisa la Mungu limeanguka. Ndio nikasikia conviction fulani ikiniambia leo nizungumzie hilo jambo, japo kwa uchache tu, tena ni kwa upendo, kwa uchache tu, na ili tukapate kusaidiana. Maana watu sahii wameingia katika hali ya sintofahamu. Lakini kanisa hii, hata kama mnasema hii kanisa siku hizi imekuwa Babiloni, hii hata kama mnasema hii kanisa limeharibika, watu wameingia katika kipindi ambacho ni kibaya, kuanza kukuwa na doubt na kanisa la Mungu. Kanisa la Waadventista wa Sabato, Seventh Day Adventist, it is the only object katika dunia ya kutangaza ujumbe. Hakuna sehemu nyingine utapata. Last Day Events, sehemu yangu ya mwisho. Hii ni sehemu ya kwanza, tutaingia katika sehemu ya pili Mungu akitujalia. Last Day Events, page 51, paragraph 2 inasema, the Lord has not given you a message to call the Seventh Day Adventist Babylon. Hiyo ni clear statement kutoka kwa Roho ya Unabii. Tukisema kwamba kanisa la Mungu limekuwa Babylon, tutakuwa tunamaanisha kitu gani? Tutakuwa tunasema kitu gani? Kitabu kinasema the Lord has not given you a message to call the Seventh Day Adventist Babylon and to call the people of God to come out of her. Mungu hajakupatia hiyo. Sasa mumesikia ujumbe. Haya, tokeni huko, tokeni, imekuwa Babeli. Tokeni, tokeni twende. Tukija part 2 nitakuonyesha mahali dada wetu anauliza tutatoka tuende wapi? Maana kanisa hili it is church militant, not church triumphant. Tunang'ang'ana tukiwa hapa ndani. Hiyo whether you like it or not inabaki hivyo. Inasema the Lord has not given you a message to call the Seventh Day Adventist Babylon and to call the people of God to come out of her. All the reasons you may present cannot have weight with me on this subject, because the Lord has given me decided light that is opposed to such message. Kanisa la Mungu haliwezi kuwa Babylon. Kanisa la Mungu litasimama. Kwa sababu maandiko akasema kanisa hili la Mungu amelinunua kwa damu yake mwenyewe. Ni ombi langu kwamba Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Tunapopeleka ujumbe huu, atujalie neema, atujalie nuru ya kuweza kutangaza ujumbe wake jinsi mapenzi yake yalivyo. Bwana akulinde, Bwana akuhifadhi, Bwana akubariki. Tukutane katika sehemu nyingine. Katika Bwana tunakuomba katika wakati huu. Watoto wako tumeweza kuzungumza machache, na ninajua kwamba maswali yanaenda kuibuka mengi, na kwamba Bwana ukatujalie nafasi ya kuweza kuyajibu sawa sawa na mapenzi yako. Zaidi ya yote, ukifundisha watoto wako akapate kujua uko na kanisa moja peke yake katika dunia ambalo ni chombo umekieka cha kutangaza ujumbe kipindi cha mwisho historia ya dunia inapofungwa, na kuita watu watoke katika Babylon na kuingia katika kanisa lako.
Jina lako litukuzwe kwa sababu ya utaratibu ambao umepatia kanisa lako kutokea General Conference mpaka kanisa la mahalia local church. Jina lako litukuzwe. Tumia watoto wako wanaotangaza ujumbe wako, uwabariki, waongoze, uwahifadhi. Mapenzi yako yatimizwa katika Kristo tunaomba tukiamini, amen.